For the office of governor.
Bwana Polycarp, je, ni kwamba Azimio mnaendesha siasa chafu katika kaunti ya Nairobi?
Kwanza wacha tuangalie siasa safi ni nini. Mwaka uliopita taifa la Kenya, the amount of money, pesa ambazo walituma kwa serikali gatuzi kutoka kwa serikali ya kitaifa was 370 billion shillings. 370 billion, Nairobi ilipata 19 billion. 5% only ndio ilikuja Nairobi. Nairobi, wapiga kura Nairobi ni 11% ya tuko 2.4 million out of 2.2, 2.4, 2.4 million voters out of 2.
22. 22.
Out of 22 million voters in the country. Now, Nairobi contributes 2.2 trillion wamecollect Kenya Revenue Authority. 60% ya hiyo 2.2 trillion imetoka kwa viwanda na wafanyi biashara hapa Nairobi. How does somebody contribute 60% of revenue and you only share 5% back? Na hiyo siasa safi ndio seneta wetu amefanya katika Senate. Kazi ya seneta ni kutuombea pesa. Ametuombea tu 5%. Alienda huko kufanya kazi ya kaunti zingine. Hapa ndio sababu Nairobi hamna mashule. Tuna nasari pengine 200, 211. Tuko na health centers kidogo sana na dispensary. Na ndipo njaa na umaskini umekithiri hapa kwa sababu watu hawajui Nairobi is an affected and a very poor country, a very poor county, and that is not siasa safi.
Naam, muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha, naomba. Bwana Sakaja ameuliza umetetea vipi kaunti ya Nairobi ulipokuwa seneta katika kipindi